Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza wimbo wenye ngoma kwenye MuseScore. Kwamba unachora wimbo lakini ukitoa midi ile inakuwa inasikika na ngoma, au kuchora wimbo wako ukiwa pamoja na nini? Na ngoma kwa chini. Lakini pia tutajifunza jinsi ya kuongeza kifaa chochote kile kwenye wimbo wako, kama unataka kuongeza sauti au unataka kuongeza kifaa chochote kile ambacho unahitaji kisikike kama marimba au kifaa chochote kile kwenye wimbo wako, utajifunza kwenye video hii. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, karibu uweze kubonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ukifungua wimbo, mfano kama umeshauchora wimbo wako ndio huu hapo, wimbo wetu ndio huu umeuchora, unataka kuongeza ngoma kwa chini, au unataka kuongeza kifaa, unataka kuongeza kifaa chini ya wimbo huu hapa au juu ya wimbo, kama unataka kuongeza sauti ya solo au marimba. Kwanza unakuja sehemu ya kuna baadhi ya versions za MuseScore, unakuja kwenye sehemu ya add, utakutana na sehemu ya add, utakutana na instruments, utaadi. Lakini kwenye baadhi ya versions utakuta kuna kwenye sehemu ya edit ndio kuna sehemu ya nini? Ya instruments. Ambapo ukija kwenye sehemu ya instruments utaadi instrument. Ukija kwenye sehemu ya kuadd instrument utakuta nakuletea vitu ambavyo unataka uadi. Kwa unaweza kukwambia kwanza kuonesha kwenye staff yako kule una nini. Kwa mfano hapo una staff ya kwanza treble clef na bass clef, lakini itakuta kuna add, labda unataka uadi woodwind, kifaa hiki kama ni piccolo, flute, filimbi, clarinet, saxophone, hapa utachagua hapa. Hali kadhalika labda kama unataka uadi labda brass utachagua hapa pia. Labda kama unataka uadi percussion pitched, si ndio hiyo? Kama marimba, xylophone utaadi hapa. Lakini pia kama unataka kuadi au kuadi inamaanisha kuongeza percussion body au percussion and pitch, ndio kama ngoma zile na vitu vinavyolia, ndio utachagua hivi hapa kadi ya vitu ambavyo vipo. Kwa hata unapotengeneza ngoma inamaanisha unachagua kitu gani unataka kisikike chini ya wimbo wako. Kwanza wengine akachagua ilie finger snap au chagulie mkono makofi. Mwingine anataka kuchagua ilie ngoma kabisa kama ambavyo iko hapa, au concert snare drum au concert bass drum, kulingana na unavyohitaji. Kwa mfano tukichagua ya kawaida, watu wengi wanachagua drum set. Kwa kuchagua drum set hii inamaanisha unakuja unaiadd kwenye nini? Kwenye score. Na unaweza ukachagua drum set pia ukaadi na nini? Na kifaa kingine unachokihitaji. Unaweza ukachagua labda na cymbal na unataka ni add, nikachagua cymbal na nikaiadd. Na nikiadd itaenda kwenye score pale, unaona kuna mistari imeongezeka. Lakini kama unataka kuiadd una remove from the score. Kama sasa unataka hii ngoma ilie iwe na mistari mingapi? Tushaelekeza kwenye somo la kuchagua ngoma, unaweza kuchagua ama mmoja ama mitatu ama mitano kulingana na ambavyo unataka kuchora ngoma zako. Kwa hiyo tukichagua kwa mfano mitano, utakuja sehemu ya kama unataka ikae juu ya wimbo utaminya hapa hapa itapanda juu, lakini kama unataka ikae chini utaminya hapa itarudi chini kama kawaida kwenye hizi vimishale vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo baada hapo utaminya okay. Ukiminya okay utakuta chini hapa imekuletea tayari drum set au sehemu ya nini? Ya ngoma ambako unaweza ukaadi tukaongezea ngoma yetu. Kwa hiyo ngoma yetu tutaenda kuiandika kulingana na ambavyo tunahitaji iwe. Na mara nyingi tunapochora ngoma tunaitengeneza kwenye baa moja. Ukishatengeneza kwenye baa moja unaikopi na kuipaste kwenye baa nyingine. Kwa mfano hapo unachagua sehemu ya kuandika, unaichagua hiyo note. Baada ya hapo unaminya N. Ukiminya N itakuletea hivi vinani vya chini huko ambavyo unahitaji ufanyeje, uviweke. Labda kwa mfano saizi hapa nataka tutumie G pamoja na nini? Na B. Kwa utaminya hapo itakuwa ni B, lakini pia juu inakuwa nini? G. Si ndio hivyo? G inakuwa juu inakuwa nini? Inakuwa G. Utachagua hapa. Baada ya hapo utachagua G. Lakini kwenye kuweka hizi ngoma nyingine unaweza ukachagua labda ukaanza Ukaweka pumziko. Hapa mfano mimi nataka niweke muziki, nataka niweke huku juu, nataka niweke pumziko, pumziko tunaweka 0, si ndio hivyo? Baada ya hapo tunakuja nini? Pumziko, alafu nakuja G G G, tena pumziko, pumziko 0, alafu tena nini? G G, si ndio hivyo? G G G. Labda nataka niweke hivyo, unaandika kama unavyoandika nota za kawaida. Alafu huku chini labda nataka niandike, nimechagua hii nota, si ndio hivyo? Inayofuata labda nataka niweke B, kwa nachagua hapa, nakuja hapa nachagua D hapa, labda naweka B, alafu baada hapo naweka 0, alafu baada hapo naweka B, alafu hapo naweka nini? 0. Kama zinakuwa zimekaa hivyo. Kwa baada ya hapo hii kabaka moja si ndio nataka kalie hivyo, na kachukua na kakopi. Baada hapo nakuja na kapaste, na kapaste hapa, labda nakuja na kapaste hapa, na kapaste hapa, kulingana na wimbo ambao unataka ulie. Kwa hiyo nikija kuplay wimbo wangu hapo, utakuta wimbo unalia pamoja na nini? Na ngoma. Nadhani tumesikia hapo, nakuta inalia nani? Midi pamoja na ngoma. Kwa hiyo nikihitaji hata hii midi, nimesha nikiexport midi au wimbo, nitatoka moja kwa moja midi yenye audio pamoja na nini? Na ngoma, kama hapo tunasikia hivyo, ambavyo watu wengi huwa wanafanya, inaonekana ni kitu kizuri. Lakini pia kama unahitaji wimbo wako uwe na hiyo ngoma tayari una export PDF ikiwa na ngoma kabisa. Lakini kama unahitaji unaweza uka export midi, baada hapo ukaja ukazitoa ngoma uka export PDF ikiwa peke yake, lakini midi yako inakuwa na ngoma, inakuwa inasikika vizuri zaidi. Kwa na namna nyingine nyingi za kujifunza kuchora ngoma tumejifunza katika somo la kuchora ngoma. Lakini pia hapo unaweza kuongezea tena ngoma nyingine ya chini kama unataka nzito zaidi, labda makofi au nini, ukaichora ukaiweka na wimbo ukawa mzuri zaidi. Kikubwa ambacho tulihitajika kujifunza katika wimbo huu ni kuchora wimbo wenye ngoma au kuweza kutengeneza midi ya wimbo ukiwa pamoja na ngoma. Kwa hapa mfano nikihitaji midi ya ngoma ya wimbo ikiwa na ngoma yake, nitakuja sehemu ya kuexport, nachagua sehemu ya midi au audio, ndaitoa hiyo midi, ndaipata midi. Nikichagua tu hapa midi, nikija nikiexport, nachagua sehemu ya kupeleka faili, si ndio? Labda nipeleke kwenye mafaili yangu gani ya nyimbo, ndatoa hii midi ikiwa na nini? Na ngoma, na wimbo utasikia ukiwa na nini? Na ngoma. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usiache kubonyeza alama subscribe na kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema.